Kale kwenye Insta. Katoka mtu kwa alikotoka, Mwanne kakwambiaje? Sura kama uji wa mtama.
Hai, huo uso mzito kama uji wa mtama.
Uso mzito kama uji wa mtama.
Umeubeba.
Uso mzito, uji wa mtama unakuwaga mzito eh?
Mimi hata sijauona.
Mimi hata sijawahi kuona huo uji wa mtama.
Atakuwa mtu wa Lindi, Mtwara huyu.
Basi kaambiwa sura nzito kama uji wa mtama. So anyways, ikafanya tufikirie. Kwa sababu Mwanne huyu binti wa mastashtiti huwa hana dogo, unaona?
Kama yote.
Kwa hiyo akaruka na yule mtu, kamwambia, ukamwambiaje Mwanne kwamba kama wewe?
Nikamwambiaje, ndio maana tukawa mapacha tumefanana, mimi ndo nimefanana wewe zaidi.
Kwa hiyo wote mna sura nzito kama uji.
Uji wa mtama.
Jamani, unakabiliana vipi na comment mbaya kwenye mtandao? Pale unapoposti kitu afu mtu anakuja anaruka na wewe na comment mbaya. Mwanne ndio tushajua umesema Sara, unakabiliana vipi na comment mbaya?
Mimi namshukuru Mungu kwanza. Jamani, samahani kidogo na mafua kila siku asubuhi.
Mafua hujapona Sara, mimi nimepona, wewe mpaka leo hujapona.
Sijui kwa nini. Kwanza mimi nilichofanya kwenye Instagram yangu, Instagram yangu nilivyoiseti kwamba nimetoa sioni comment.
Huh? Is that possible?
Yani hata yes, yani na comment tu kwa wale watu ambao nimewafollow mimi and I follow them back, ndo wana uwezo wa kucomment kwenye Instagram yangu. Kama sijakufollow, sijakuweso rafiki yangu, una uwezo wa kucomment. Mbona watu wengi wamefanya hivyo?
Kama alivyosema siku ile Ommy Dimpoz hapa eh?
Ehe, mimi ndo nimefanya kwa sababu najijua sometimes waga naumiaga sana.
Okay.
Kwa hiyo nimeona bora nifanye hivyo, itanisaidia mimi mwenyewe kuepukana na hizo comment. Kwa hiyo mimi hata uwe na hasira zako ni comment chochote kibaya, I'm sorry, I want to say sitakiona na hakitaniumiza. Mimi ndo nilivyofanya hivyo.
Salome, uko kwenye mitandao, si ndio? Of course.
Obvious, yeah.
Sasa unakabiliana vipi mtu akikutuma comment mbaya, umeweka kipicha chako pale alafu mtu akaruka na comment mbaya?
Actually ni muda mrefu sijawahi kupata any negative comment kwenye social media accounts zangu. I think kitu kingine nahisi content ambao wewe unakuwa umepost. Alafu blocking is free. You can block a person. Yani mimi kwenye block list, if labda ningekuwa sija block watu wengi nahisi ningekuwa na followers wengi sana. Lakini blocking is free. You block a person. Alafu kitu kingine, content unaopost, narudi pale pale, inakuwa isiwafanye watu wawe na negative, yani usimpe nafasi mtu mwenye negative mindset ku comment. And furthermore, labda nikiipata nachojua ni kwamba nita delete ili spoil reputation yangu, maana unajua kuna mtu mwingine anapitia comment.
Yes, wengi wanapitia comment.
Yes, kwa hiyo anaweza akakujudge through that comment.
Lakini Salome, atwende hapo kwenye context. Kuna watu wanaposti picha zao they wear, wamevaa vizuri, hawajafanya chochote. Unajua kuna wale watu wanakuchukia wewe bila sababu, na kuna wale watu wivu unawasumbua kwamba namchukia Boki, namchukia Mwanne, ngoja nimharibie siku yake. Kama unakumbuka tulivyokuwa na Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz kamkosea nini? Mtu alicomment kitu ambacho hakiendani na content. Mtu kapiga promo nyimbo yake, kaenda kumcommentia hivi bado upo Jaffa. Mtu kama huyo.
Niliona tu. That was kiukweli mimi si, to be honest, sijakutana na hizo changamoto.
Yeah, yes, unajua social media imefungua milango kwa kila mtu ambaye, yani kila mtu kusema chochote anachokitaka sehemu yoyote.
Very free.
So wakati kabla hatuna mitandao ya kijamii ulikuwa huwezi, watu walikuwa hawezi kujiexpress freely kama hivi. Imekuja ina faida zake na ina hasara zake.
Na sara zake.
Hasara zake ndo kama hizo, kwamba mimi niko nyumbani kwangu nimekaa na stress zangu na negative thoughts zangu, nataka nizi transfer kwako. Unajua Kiingereza wanasema misery loves company. Kwa hiyo nataka na mimi nikuharibie siku yako kwa sababu mimi siku yangu mbaya.